Za Dodoma.
Bado sijaenda Dodoma, mila nilikuwa niko Singida.
I know. Yeah.
Dodoma inshallah, inshallah Dodoma tutaenda baada ya kupita, kama nitapita nafasi inshallah, kama wananchi wa Singida wamenielewa and watanipa kura zao, and kama wanajua kwamba naweza nikasimama na nikawatetea na nikawasimamia na nikatetea haki za wanawake, because mi nagombea UWT. Kwa hiyo ni umoja wa wanawake. So kwa hiyo I'm thinking if those women watajua, wataona kwamba I can stand in front and say what's right for them na nikatetea haki zao as wanawake, basi watanipitisha, and that's what I'm hoping for, kwa sababu najua kwamba naweza kufanya and ni wao tu ambaye nawategemea sasa hivi. Ile ni kura kabisa zinapita, ni kura ambazo zinapita. Kuna kura za maoni na kura ambazo wanapiga wale wanawake ambao wako katika ambaye yani wale wanawake ambao wako katika chama cha UWT ambao wana include mwenyekiti, katibu na mjumbe wa kata. So Singida kuna wilaya 6 and kuna kata tofauti ziko, kwa sababu kila wilaya ina kata karibia 23. So you can imagine.
Okay.
Yeah, wapiga kura wako wengi wengi kidogo, wanafika 500, 600 hivi.
Okay. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa hujakitarajia toka umetangaza kwamba unaingia kwenye siasa? Yaani hukukitarajia, ni kitu ambacho kimekusurprise?
Well, kitu cha kwanza kabisa nimekuwa pia nimefaidika ni kwamba kuna yani watu walivyoipokea. Unaona, katika kitu chochote mi hakukosekani kuwa na haters, lazima kuwa kuna haters na lazima kuwa kuna wale watu ambao watakusupport. Hakuna situation ambayo inatokea and then kila mtu atakusupport, unajua, au kila mtu atachukia. Lazima kuwa kuna balance story. Lakini mimi nimefurahi sana nilivyojitokeza na nikatangaza nia. Alhamdulillah, nimepata support kubwa and I've been getting calls from left, right and center. Kuna watu ambao wanataka kunisaidia, kuna people ambao wanataka kunisaidia kimawazo, and I've just been getting so much positive news and towards the other side, and I'm really really grateful kwa sababu ndio kitu ambacho ninakiangalia, and pia on top of that nahitaji support kutoka kwa watu, sana sana watu wangu wa karibu na hata wale ambaye najua kwamba wanaweza wakawa influence kwangu pia. Kwa hiyo yeah, I'm very relieved.
Kuna story kwamba umeshikwa mkono na baadhi ya vigogo. Is it true?
Well, unajua katika anything, mimi ni mchanga katika siasa, sawa, na siwezi kusema kwamba nitaingia kichwa kichwa. Lazima nikae na watu ambao tayari wako experience, unajua wale watu ambao wanajua they've been in the game, na wale ndio ambao nawategemea wataniambia, "Wema, hapana, hapa siko, hapa ndipo." So unaweza kusema kwamba mchango uko mkubwa na lazima ni rely on nini, on support ambayo nitapewa kwa watu ambao wamekuwa wako kwenye game, wale legends. So I'm very very grateful. Nimenao hawa watu, and because pia naweza kusema kwamba my dad pia ame-influence sana, because my dad alikuwa yuko kwenye politics. Mimi nimezaliwa nimemkuta my dad yuko kwenye politics. Kwa hiyo most of the people ambaye pia hata wananishika mikono ni wazazi wangu, kwa sababu they happen to be my dad's friends, my mom's friends, so hivyo. Kwa hiyo yeah, let's just hope for the best.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye right track, naweza kusema kwamba niko kwenye right track kwa sababu natakiwa kujua vitu vingi, natakiwa, because this is a very new thing.
Yeah.
And they say siasa is siasa, everybody lives with siasa, hata sisi wenyewe watu wa kawaida. Mi before sijakuwa katika siasa, nimeingia katika siasa kidogo tu, nimeweza kuona kwamba okay, siasa kumbe it's just like maisha tu ya kawaida. Hata sisi watu wa kawaida pia tunaishi na siasa. Kwa hiyo siasa is everywhere. So hivyo it's just a matter of getting a hold on something and just, yeah, taking it huko.
Okay.
Kwa hiyo it's just a very very normal thing. Kwa hiyo na imani kwamba naweza nikaihandle, kwa sababu ni kitu ambacho ukikijulia tu then haikupi tabu, ni kama maisha tu ya kawaida. Yes.
Na ni kina nani ambao wanakushika mkono? Yaani unaamini watakusaidia kwenye siasa?
Kwa sababu gani unataka niende huko, Millard? Naomba uniache.
Wanakuongoza jamani.
Yes, ndio wananiongoza, lakini I wouldn't want to say names here. We're not doing that. That's not politics.
Okay, na ni wanawake kwa wanaume ama ni wanaume peke yake ama
Wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo yeah, nimebalance story.
Anyway, huwa unasoma comments za Instagram?
Most of the time sipatagi hiyo chance ya kusoma kwa sababu nikipost kitu, yani mara chache chache sana, na nikipata tu chance ya kusoma lazima nitajibu. Kwa hiyo Wallahi nasomaga na nikisoma lazima nitajibu, kwa sababu sometimes comments zina get to me, sometimes comments zingine zinanikera, sometimes I feel like mtu huyu kauliza kitu lazima nimjibu, kwa hiyo hivyo. Lakini zikishakuwa nyingi napata uvivu, kwa sababu naona ah, okay, this is too much. Kwa hiyo alafu nyingine most of them unafika comments unakutana tu na matusi na matusi, kwa hiyo no, sipendaji.
Ungewajibu nini au ungemjibu nini mtu ambaye anasema da, kama Wema Sepetu ameingia kwenye siasa sasa hivi Tanzania inaelekea kubaya, yani waliamini kama watabaki kwenye entertainment peke yake?
Mi waga siwezagi, yani mi sipendagi kujibishana na watu. As kama umeshafuatiliaga mimi kwenye comments zangu Millard, mtu anaweza hata akatokea akanitukana sana, afu mimi nikija nitamjibu tu okay, sawa. Kwa hiyo mtu kama huyo anaongea hivyo, na I'll just say sawa, okay, lakini I'm moving along, I'm moving along. Ndio.
Sasa hivi unataka kuwa mbunge wa viti maalum, lakini una plan kubwa zaidi za kiuongozi, yani ungependa kushika nafasi moja serikalini siku moja na ulete changes.
Ndio. Katika akili yangu nilikuwaga nafikiriaga one day kuja kuchukua fomu ya kugombea urais.
What?
Yes. Yes.
Wataongea hao kwenye comment.
I know, right? Yeah, unajua mi naweza kusema kwamba Millard, kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiko possible under the sun. Everything is possible under the sun. Kwa hiyo kama kuna possibility ya kuchukua fomu ya kugombea urais na inawezekana, why not? You know?
Okay.
Kuwa tuna gut, kuthubutu kama ninavyosema.
Unawazungumziaje labda watu ambao wamekuzoea sana kwenye sura ya entertainment na sasa hivi hawakubali ama hawataki kuamini kama wewe unaweza kufanya siasa?
Well, mi naweza kusema kwamba katika maisha ya binadamu lazima binadamu ukubali changes. Na ndio maana tumezaliwa, sawa, tulivyokuwa tumezaliwa tulikuwa hatuwezi kuongea, mtoto anaanza kutambaa, zile ni changes ambazo anapitia, unajua eh? Ndo hivi hivi ni kama kwenye activities. Kwa kama mtoto anaanza kutambaa, from kutambaa atasimama, from kusimama atatembea, atatembea atakimbia, unaona, mpaka anakuja hivyo anaenda shule. So it's the same thing kwenye activities. Utafanya nini? Utaingia kwenye entertainment, utaingia kwenye maybe sports, utaingia kwenye siasa, hivyo it's just changes. Katika maisha ya binadamu inabidi ukubali changes, na kitu ambacho watu hawataki kukubali ni kwamba kuna changes katika maisha ya binadamu. Mtu hataki mabadiliko. Why? Kwa nini uaccept mabadiliko? Mabadiliko yapo and everybody has to experience that, and I'm doing just that. Kwa hiyo sijui kwa nini watu wanakuwa na tatizo sana kuaccept mabadiliko yangu.
Haya.
So I'm not gonna stay and focus on what people think. Mi nitafanya tu mambo yangu. Everybody lives her own life, Millard.
Okay, sawa. Cha mwisho kabisa, cha mwisho kabisa, cha mwisho.
Ndio.
Najua historia yako imetrend sana. Nataka usikie hii kwa makini, uniambie kama uliwahi kuisikia kabla.
Yaani Spika, kuna watu humu ndani wananikwaza, you know? Like kwa mfano Tundu Lissu, yeah? So all the time nataka kuongea, natoa hoja, yeye anaingilia. Sasa mi nakuwa nafanyaje? Eh? Spika.
Hii nimetumia kwenye WhatsApp.
Aisee, na mimi mwenyewe nimetumia hizo kama tatu tofauti, huwezi amini. I was just laughing hysterically. Nilikuwa tu nacheka. Because kwanza nimeona kwamba oh, kumbe they already accepted kwamba nimeshapita. Mimi sasa hivi mwenzangu nafikiria uchaguzi, alafu wao tayari wameshanipeleka bungeni. Kwa hiyo I'm like, okay, this is a good sign.
Yeah.
So yeah, it's a positive sign. It's a very very good sign. Kwangu mimi naona kama ni dalili nzuri and lakini nikifika bungeni sitaongea hivyo. That's one thing they should know.
Utaongeaje? Utaongeaje?
Siwezi kusema sasa hivi mimi usinifanye niigize michezo. I said tunaongea siasa hapa, tuongei maigizo. Millard. Tunaongea siasa, tuongei maigizo, please.
No, kwa mfano pale yani umeasa umekaribishwa
Millard.